Hizi ni habari nyeti kabisa zilizotufikia hivi punde. Basi kabla ya kuendelea na hii habari, ni kushukuru tu kwa kuendelea kuwa pamoja na sisi. Burudani Plus inakuletea habari zote za michezo na burudani zinazokiki ndani na nje ya Tanzania. Basi kama pia wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kabisa kujiunga na chaneli hii ya Burudani Plus, basi nikukumbushe tu kusubscribe chaneli hii, kulike, comment na kushare. Basi kama haujui namna ya kusubscribe, hapo kwenye video hii chini kabisa kwenye description kuna button nyekundu ambayo imeandikwa maneno subscribe. Basi utabonyeza hayo maneno na baada ya kubonyeza itatokea alama ya kengele ambayo pia nayo itabidi uibonyeze. Basi ukishaibonyeza alama hiyo ya kengele, moja kwa moja utakuwa ushajiunga na chaneli hii ya Burudani Plus, na ndipo utakapoanza kupata habari kwa kwanza kabisa, kupata habari zote tutakazoziposti hapa. Basi moja kwa moja nikurudishe kwenye transfer news nyeti kabisa zilizotufikia hivi punde. TP Mazembe yaingilia kati dili la Selemani Mwalimu kwenda Simba SC licha ya kufungiwa kusajili Juni 24. Uongozi wa TP Mazembe haujalala, bado unaendelea kuangalia wachezaji mbalimbali Afrika ili kurejesha heshima yao barani Afrika, huku wakiendelea kupambana kulipa madeni wanayodaiwa na baadhi ya wachezaji ili kufunguliwa kusajili wachezaji wa ndani na wa kimataifa. Taarifa ni kwamba TP Mazembe wametuma ofa kwa Fountain Gate ili kuinasa saini ya Selemani Mwalimu, huku wakiwa wametenga mpunga mrefu ili kupata huduma ya mshambuliaji huyo ambaye amekuwa na msimu kwenye ligi kuu akiwa na magoli 6. Mazungumzo baina ya TP Mazembe na Singida Black Star yanaendelea kwa usahihi kabisa.